Okay, na ninawakaribisha sana muweze kukaribia katika kipindi chetu cha filamu zetu ambacho kitakuwa kikirushwa hapa hapa Mbeya Conscious. Na kama ni mgeni pia naweza nikakwambia usisahau kusubscribe. Utaona kuna alama nyekundu hapo ambayo imeandikwa subscribe, utabofya hiyo alama, kisha utaona alama ya kengele pia utabofya, na wewe ndio utakuwa wa kwanza kabisa kupata video zetu. Katika kipindi hichi cha filamu zetu leo tumeweza kuwaletea tamthilia ambayo ni tamthilia pendwa sana katika nchi yetu ya Tanzania, pia imeweza kuvunja na mipaka nje ya nchi, ambayo tamthilia hii mmiliki mkubwa kabisa ni Mkude Simba. Watu wengi tunamfahamu kwa jina hilo Mkude Simba ama Kitale. Ya, tunajua kabisa harakati zake Kitale. So Kitale aliweza kuwa ni mwandishi wa filamu ya maneno ya kuambiwa, ama tunaweza tukasema tamthilia ya maneno ya kuambiwa, ambayo kwa sasa imefika mpaka sehemu ya 67. Ya, tunaweza kuona Mariam akiwa amewachukua kaka zake wote wawili, ambaye kakake mmoja ni Afande Kila ambaye wamemfuata Kitale nyumbani anakoishi, na Kitale aliweza kutumia ujanja wake pia akaweza kukurupuka katika eneo hili ili aweze kunusuru maisha yake. Na upande wa pili tunaweza kumuona Bwana Mtawala akiwa katika geti la kina Mariam. Bwana Mtawala bado akiendelea kugonga katika geti la kina Mariam, na hatimaye Mariam akaweza kufungua mlango. Na cha kwanza Mtawala alichoweza kumuuliza Mariam ni kwamba kwa nini katika mahusiano yetu au kwa nini katika masuala yetu unaweza kumhusisha na mamako? Lakini Mariam hakuonekana kwamba anamsikiliza Mtawala wala anamjali, na kisha akaweza kumuita mama yake, na mama yake Mariam alipoweza kutoka nje akakutana na Mtawala, kisha Mtawala alipewa majobo yake, au tunaweza tukasema alipewa mipasho yake na mama huyu, mama mwenye mipasho ya namna yake, na aliweza kufukuzwa kama mbwa, lakini Bwana Mtawala akaona sio mbaya aweze kuondoka. Upande mwingine tunamuona dada yetu Tausi akiendelea kuwa ni mgonjwa kabisa, na ndugu zake na familia yake wakiendelea kumuuguza, basi kwa hapo wakimbembeleza aweze kunywa hata uji angalau ili aweze kupata nguvu, kwa sababu chakula hakipandi. Tunamuona Clara akiwa njiani anampigia simu Dr. Baraka, ambapo wameweza kukutana na Dr. Baraka katika eneo la nyumba ya kina Dr. Baraka, na hapo ndipo walipokaribishana ndani, na maanisha Dr. Baraka akamkaribisha Clara ndani. Na upande wa pili tunaweza kumuona Maria akipokea simu kutoka kwa Adam, na Adam akionekana kabisa kwamba akimbembeleza Maria ya kwamba yeye yuko wapi wakati yeye bado amebaki kijijini, na Maria akamwambia mbona wewe ndio uliyenitoroka na ukamfuata yule mke wa mwenye mkuu. Lakini Adam akaonekana bado kudanganya na kusema kwamba yeye alipeleka simu chaji na alipofika sehemu akajikuta anaongea na kusikiza mziki. So Adam hakukubaliwa na Maria akakata simu. Tunamuona mwenye mkuu akiendelea kumfanyia matibabu yule dada ambaye alikuwa na ndugu yake ambaye kwa muda huo tumbo lilikuwa likimsumbua sana, na mwenye mkuu aliweza kufanya kila juhudi au kila awezalo ili dada wa watu waweze kupona au kiweze kutoka kitu hicho tumboni. Na muda si muda kiukweli mwenye mkuu, kwa sababu ni mganga ambaye alikuwa na nguvu sana, akaweza kufanya hiyo tukio na akawaambia kwamba waende nyumbani, ila yule mtu akija ambaye alimloga wasimjibu kitu chochote hata akiwaongelesha. Tunamuona babake na Mtawala akipokea simu kutoka kwa mama Mariam, na mama Mariam lengo lake lilikuwa ni moja tu, kuweza kumpigia simu mzee huyo aweze kumuonya mtoto wake Mtawala asiweze kukanyaga tena kwake na au kuweza kumsumbua mtoto wake. Na mama huyo kiukweli alikuwa na maneno ya shombo au maneno ya kujoboa au maneno ya dharau, lakini mzee babake Mtawala alimjibu maneno ya hekima. Na upande mwingine tunaweza kumuona Afande Kila ambaye anaonyesha kabisa kwamba amerudisha tabasamu lake baada ya matatizo yote kuweza kutulia kwa muda huu, ambapo yeye alikuwa yupo katika sehemu ya starehe na mke wake pamoja na rafiki yake ambaye ni kama partner katika sehemu au wanafanya kazi moja, kazi ya upolisi, na ambapo walikuwa wakijadili mengi haya na yale, lakini ikaonekana kwamba Afande Sogo akaja akampatia habari ya kwamba wewe unaonekana unazungukwa Afande Kila, kwa sababu ni mtu ambaye anajituma sana katika kazi, lakini sheria haikusamini. Afande Kila akaamua kuchukia hapo hapo, akaamka na kuondoka kuweza kumwacha mke wake pamoja na Afande Sogo wakiwa wamebaki katika eneo lile la starehe. Pia tunaona Clara akapewa siti katika nyumba ya Dr. Baraka, na Clara alionekana kabisa ya kwamba anampenda Dr. Baraka na aliweza kumweka wazi na kuweza kumwambia kwamba yeye Huwa anateseka na kwamba yeye anampenda sana, lakini Dr. Baraka huwezi amini kitu ambacho alichomjibu Clara. Akamwambia yeye anaweza kufanya lolote lile ambalo Clara analihitaji, lakini kitu kimoja tu ambacho anachomuomba ni kwamba Clara amfanyie mpango ili aweze akampata dada yake Salome. Na kiukweli hiyo ilikuwa ni gumzo kubwa kweli kweli kwa Clara, kwa sababu yeye anampenda Dr. Baraka na Dr. Baraka pia anamtaka dadake Salome. So hapo itakuweje sijui, hebu tuendelee kutizama mtanange huu. Tunaona wale mabinti wawili ambao wametoka kwa mganga kwa yule Dr. Mwinyi mkuu, ambapo sasa wako nyumbani huku wakiendelea na shughuli zao za hapa na pale, lakini ghafla akatokea yule dada na kuwapatia salamu, habari ya asubuhi. Sasa hapa ndipo ilipoishia episode ya 67. Hebu endelea kufuatilia kipindi hichi cha filamu zetu na usisahau kusubscribe, like pamoja na kucomment pia. Ukitaka kutizama full episode ya 67, link iko chini ya description hapo.